Basi tuko hapa London, Uingereza, na ni hizi ndizi za huku sio kama za nyumbani, eh? Ni ndizi zinatoka Caribbean, visiwa vya Caribbean, ambapo sio ndizi ambazo tumezoea nyumbani kama mchare au Uchagani tunaita mnanambo za kupika ndizi za kunani. Huwa napika hizi ndizi za namna hizi zinakuwa hivi shakata. Sasa hapa kwa vile vifaa vilivyopo ndo hivyo tunatumia vile za kumenya ndizi. Ukimwambia mtu namna ya kumenya ndizi, sisi tumezoea toka tukiwa wadogo kumenya ndizi, tunazoea kumenya ndizi, mpaka mafuta kwanza, alafu unakata na kisu unamenya ndizi inatoka. Sasa kwa wakati tunavyoonyesha wageni namna kumenya ndizi, inabidi watu huku wanatumia gloves, zile vitu vya kunani hivi wanajifunika kwa ajili ya utomvu ule, wanatumia hii hapa. Sasa nikishakatakata hizo nakuwa naziweka kwenye kinani hapo. Aha, kumenya ndizi. Mafuta ili kuondoa utomvu ule. Aha. Kawaida mimi huwa sizichemshi, nazi nani hii, naziweka katika mvuke. Hapo naibia kidogo. Hapo ndio watu wengi wanavyofanyaga. Kwa vile nitakufanya haraka kidogo, sasa nitabakisha hizi. Hizi zinakwenda kwenye kikalangio hapa ambacho maji nilikuwa nachemsha. Ndio kuweka pia hapa. Angalia. Maji yalikuwa yanachemka hiyo, basi nitaziweka pale. Maji yakishachemka, maji yakichemka hapo unakuwa unafunika vile hivi. Alafu kuna viazi vikuu. Kiazi kikuu kile ni viazi vikuu vimekaa muda mrefu. Nafikiri tumenunua dukani pale, nafikiri vimekaa kama viazi vikuu vipo. Unaona kina nani ndani kwa vile kimekaa sana dukani. Basi nitazipika pamoja na hizo ndizi. Kwa hiyo ndio hivyo, nakula vyakula vya kikwetu huku pia. Sasa hii nachanganya na ndizi. Naweka pamoja. Kwa hiyo ndio hivyo maisha ya ughaibuni. Asante.